Nje ya dimba la Benjamin Mkapa ambapo tunaenda kushuhudia mchezo wa kupambania kufuzu AFCON pale Morocco, lakini mpaka wakati huu majira ya mchana mchana hivi, na mechi yenyewe inapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Taifa Stars atakuwa ni mwenyeji wa DRC Congo, lakini hali halisi ni kama hivi ambavyo unaona mashabiki sio wengi sana, mashabiki hawaonekani, lakini tunaamini kadiri ya muda ambavyo unazidi kwenda, basi Watanzania watazidi kusogea hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kuishuhudia timu yao ya taifa ikitupa karata dhidi ya kikosi cha DR Congo. Ni mchezo muhimu kwa Taifa Stars, mchezo ambao Stars wanapambana kupata nafasi ya kufuzu AFCON 2025 pale Morocco kabla ya mwaka 2027 AFCON kuja kufanyika hapa Tanzania. Watanzania mko wapi? Wapenzi mashabiki wa Stars mko wapi? Uzalendo uko wapi? Tunawahitaji hapa Benjamin Mkapa mje kuisupport timu ya taifa. Kribazi kidogo wanaonekana waandishi wa habari ambao wako hapa, Marco Mzumbe kiwa anaonekana hapa.
Yani
Bwana, mambo vipi?
kwanza achana mambo vipi?
Tusogee pembeni kidogo, tupo barabarani.
Tiketi 20,000 za mama zimetolewa, lakini sioni kabisa Watanzania wenzangu wakuja kuisupport timu ya taifa.
Ndio. Unadhani shida ni nini?
Mechi ni muhimu, shida ni kwamba tunahitaji ushindi. Hiyo ndio shida yetu, yaani hamna shida nyingine, tunahitaji ushindi na watu waje waisupport timu ya taifa.
Ndio. Lakini watu bado hawaonekani, na mechi ni saa 10 tu.
Watu hawaonekani mechi saa 10. Ujue inapokuwa mechi saa 10 inategemea mtu kuanzia saa 7 saa 8 ameshafika uwanjani. Maana lisali timu ujue huwa zinawasili dakika 90 kabla ya mechi. Timu zitakuwa zimeshawasili lisali moja na nusu kabla.
Saa 1:30 kabla.
Kwa hiyo mashabiki watakuwa wafike kabla ya huo muda, kwanza kuishangilia timu ya taifa na mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo watu wawahi, tiketi 20,000 za mama zinatolewa hapa, wawahi waje wazichukue, tukashangilia timu yetu ya Tanzania, tumpige Kongo. Yaani leo Kongo leo ndio tunampiga ile,
Tuna nani?
tunachapa ile fimbo ile, tunachapa.
Bwana, lakini yuko mrembo pia naye ni mwandishi yuko hapa akiwa analipambania taifa lake. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kaza sauti kidogo au urembo umezidi?
Mambo mazuri.
Bwana, Watanzania hawaonekani. Unadhani shida iko wapi?
Tunajuana uzuri. Tunajuana Watanzania. Pengine labda wengine bado wanapata pata msosi, bado muda wa kuja, wengine wanasubiri mpaka saa 9 ndio waingie uwanjani, wengine ndio muda wameshaingia uwanjani. So haya mawili, wengine wanaweza wasijitokeze kabisa.
Vipi Kongo tunamwadhibu leo?
Inawezekana kama wao waliweza kutamba nyumbani kwao na sisi tunaweza kufanya kwetu, kwa sababu ni mechi ngumu kwa kila ambaye nakuwa nazungumza naye, lakini na mimi nikitazama ipo kwa namna hiyo, kutokana na sisi tunahitaji sana matokeo na Kongo wao walipata matokeo wakiwa nyumbani, kwa hivyo hawana pressure kabisa ya mchezo. Wenye pressure ni sisi, na sisi ambao tunatakiwa tupate ushindi tukiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Nafikiri ni mchezo mgumu sana, lakini tukipambana kama alivyosema wachezaji jana, lakini pia mwalimu, tunaweza tukafanya lolote.
Morali ya timu naiona iko vizuri.
Morali ukiwatazama wachezaji bwana,
Wachezaji au sura zao zinazungumza washapoteza.
hapana. Toka jana nilikuwa naona wako vizuri, morali iko nzuri, labda sijui kwa leo sasa wameamkaje.
Sema Watanzania wametususia hivi kweli? Hivi. Hivi.
Wameingia wengine, wameshaingia wengine, bado muda, sio stainless nakwambia.
Bado muda eh?
Yes, kuna jambo litakuja kwa sababu hapana, hiyo uongo, hiyo uongo.
Full house tunaiona? Tusidanganyane. Tusidamalizia, tusidanganyane.
Tusidanganyane, hapana.
Full house hamna. Ila wakubuma buma wale watakuwepo.
Watakuwepo.
Sema Stars ikishinda mechi ijayo tunajaza.
Oh, inawezekana, lakini na venyewe bado. Yaani Watanzania waga hawana imani sana sisi na timu yao, naweza nikasema hivyo.
Bana.
Waga mimi sielewi kiukweli. Pengine waga wanafanya maajabu, wanajitokeza kwa wingi, muda mwingine ndio hivyo tena.
Bana.
Yaani haijalishi wamepata matokeo aina gani, lakini wao wanakuwa na wanasuasua sana.
Bwana, shukrani.
Shukrani sana.
Bwana, kama ambavyo unashuhudia hapa ni Benjamin Mkapa ambapo tunasubiri mchezo wa jioni ya leo kati ya Taifa Stars dhidi ya kikosi cha DR Congo, mchezo ambao utafanyika mapema kabisa majira ya saa 10 kamili za jioni, lakini hali ya uwanja bado ni suu kabisa, watu hawaonekani, ni kweupe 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 kweupe. Bwana, shikilia hapo, sisi tunaendelea kukusogezea kile ambacho kitajitokeza hapa.